Sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Katavi. Tumepata maendeleo makubwa sana katika mkoa wetu wa Katavi na hasa katika kipindi chake cha takriban miaka mitatu na nusu, sasa tunakwenda miaka 4. Mambo yetu katika mkoa wa Katavi ni mazuri sana, tunaendelea vizuri katika sekta zote. Na tunachokishuhudia hapa leo pia ni mwendelezo tu wa jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya elimu kwa ujumla wake inaendelea kufanya vizuri katika mkoa wetu wa Katavi. Hatuna budi kumshukuru, kumwombea awe salama siku zote, kwa kuhakikisha kwamba pia mradi huu wa HEET unafika katika mkoa wetu wa Katavi na hasa katika chuo hiki kikuu cha Sokoine cha kilimo hapa kampasi ya Mizengo Pinda, ambao ni World Bank, lakini na wafadhili wengine waliopo, na niwapongeze wakandarasi pamoja na mshauri elekezi kwa kuweza kupata kazi hii kubwa ya kufanya ujenzi wa majengo ya upanuzi wa chuo chetu kikuu hiki cha Sokoine hapa kampasi ya Mizengo Pinda. Utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo inayoishia mwaka 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo umeweza kuendelea vizuri, na tumeona dhamira thabiti ya Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha kwamba sekta zote anazitendea haki ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini katika sekta hii ya elimu tumepata shule mpya zaidi ya 129. Shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari pamoja na shule za kidato cha tano na kidato cha sita. Lakini tumeweza kupata maboresho pia ujenzi wa vyuo vya kati, kwa mfano vyuo vya VETA, vyuo vya ufundi viwili katika wilaya ya Tanganyika pamoja na wilaya hii ya Mlele vinaendelea na ujenzi wake. Tumesomewa hapa takwimu zinazoonyesha takriban bilioni 17.5 zinaingia hapa katika mkoa wa Katavi katika chuo kikuu hiki katika kuboresha swala la elimu, kuboresha miundombinu mbalimbali kama ilivyoelezwa na kama tunavyoiona kwenye picha mbalimbali hapa, na namna ambavyo chuo chetu kitafanana baada ya kukamilika. Tunaziona picha hapo namna ambavyo tunapata maboresho makubwa. Na katika eneo letu hili baada ya maboresho haya kukamilika, tumeambiwa hapa kwamba tutakuwa na wanafunzi takriban 2000 ambao watakuwa wanasoma katika chuo hiki. Sote tunafahamu kuwa maendeleo ya elimu ya juu ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu, na bila dhamira hii ya Mheshimiwa Rais asingeweza, kama asingekuwa na dhamira njema asingeweza kutenga jumla ya bilioni takriban 972 kwenye sekta ya elimu kupitia mradi huu wa HEET. Kutengwa kwa fedha hizi kunadhihirisha kwa vitendo namna ambayo rais wetu na serikali yake kwa ujumla wameweka mbele ajenda ya kuwekeza katika kuinua nguvu kazi ya taifa kupitia kuandaa vizuri vijana kielimu. Tunachotakiwa kufanya sasa, Wanakatavi wote, ni kuchangamkia fursa zote zitakazopatikana katika utekelezaji pamoja na baada ya kukamilika kwa mradi huu wa maboresho ya chuo chetu kikuu hiki cha SUA kampasi ya Mizengo Pinda. Bado hapa panahitajika kujengwa hoteli nyingi za nyota mbalimbali. Ukizingatia pia hapa tuko karibu na Katavi National Park, lango pia la utalii kutokea mkoa wa Rukwa, Mbeya, Songwe na kadhalika kuja huku wanapita hapa katika halmashauri ya Mpimbwe. Tusikae tukabweteka tu tukaridhika tukaona kwamba tuko vizuri, bado tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo inahitajika uwekezaji wa hoteli, inahitajika uwekezaji wa shule mbalimbali. Kuna mtu anataka mtoto wake asome kwenye English medium, mtu anataka mtoto wake asome kwenye private school, hata kama ina level sawa na serikali, lakini anataka tu hadhi fulani ambayo yeye mwenyewe anajisikia kwamba nataka mtoto wangu asome private. Akitafuta private hapa hataipata kwa hapa karibu. Lakini maeneo ya kupumzikia, lakini kuhamasisha pia mabenki kuja kujenga majengo hapa ya benki mbalimbali, lakini pia nyumba za kuishi, nyumba za kupanga, lakini pia hata na nyumba ambazo baadaye zinaweza kuwa kama ni hosteli za kupangisha. Nimeambiwa pia kwamba idadi fulani ya wanafunzi walioko hapa sasa hivi pia Wanapangisha maeneo ya nje ya chuo.
Chuo chetu ni moja kati ya taasisi za elimu za juu nchini zinazonufaika na mradi wa HEET. Kupitia mradi huu, chuo chetu kimetengewa dola za Kimarekani milioni 32 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 73.6. Kati ya fedha hizi, shilingi bilioni 52.2 ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika kampasi za Morogoro na shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi katika kampasi hii ya Mizengo Pinda. Mradi huu unatekelezwa kwenye malengo makuu 7 ya kipaumbele ambayo mojawapo ni ya uboreshaji wa miundombinu kwa kupitia ujenzi wa majengo mapya, ukarabati, lakini na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya kujifunzia. Kupitia huu mradi, chuo kitajenga miundombinu yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 17.5 kwa mkataba utakaosaini hapa leo na mkandarasi ambaye ni kampani ya T Construction. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 16.8 ni gharama za ujenzi na shilingi milioni 593 ni gharama za mshauri mwelekezi ambaye ni kampuni ya MS Crystal Consultants. Tutasaini mikataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo la taaluma lenye eneo la mita za mraba 5840 na uwezo wa kutoa wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Aidha, tutasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa hosteli yenye ukubwa wa mita za mraba 5132 na yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600. Aidha, kutakuwepo na ujenzi wa mfumo wa maji taka. Kingine kitakachojengwa kupitia mkataba utakaosaini leo ni geti kuu la kuingilia chuoni kwetu na jengo litakalowekwa vifaa vya kuzalisha, kuhifadhi na kusambaza umeme, ikiwa ni pamoja na jenereta zinazotumika wakati wa dharura. Mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 18 na tunatarajia utakamilika kwa wakati, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya serikali ya kuhakikisha ufanisi katika miradi ya maendeleo.